Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Moyo mkunjufu nikukaribishe kunako Live TV, udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea Live TV, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya bila kupoteza wakati. Tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni TPA yaeleza upekee bandari ya Bagamoyo, ufanisi bandari Dar juu, mapato yaongezeka. Habari ni katika ukurasa wa pili. Tanzania Msumbiji kushirikiana mafuta gesi, habari katika ukurasa wa 19. Majaliwa afikisha salamu za Samia kifo cha Abe. Mahakama Kuu yafuta hukumu kesi ya uchawi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Ujenzi viwanja vya ndege kuongeza kasi ya uchumi, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake mbele Jumanne ya leo limeandika ukuaji wa uchumi waongeza mabilionea EAC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi Jumanne leo yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Padri Soka kortini akidaiwa kubaka, asomewa mashtaka katika kesi tatu tofauti za kubaka watoto watatu, akana upelelezi wakamilika, aishindwa masharti ya dhamana, apelekwa gereza la Karanga. Habari kwa urefu zaidi naendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika elimu kimombo cha bunge kinavyoakisi mianya ya elimu nchini, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika saratani ya shtua, mikakati yawekwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Pombe ni hatari kwa umma ya ini, habari ni katika ukurasa wa 18. Mapya sakata la Kinambatia, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika benki ya Standard yatetea ujenzi bomba la mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia rekodi mpya Msumbiji, ahitimisha kilio cha wananchi wa nchi hiyo, mabalozi waanika faida za ziara yake, milango yote ya fursa sasa kufunguka. Habari ni katika ukurasa wa 4. Padri Kizimbani akidaiwa kubaka, habari katika ukurasa wa 4. Wanne mbaroni mauaji ya bodaboda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika halmashauri zatakiwa kutoa kazi za usafi kwa wakandarasi wenye sifa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Padre Kizimbani mahakama mbili, kesi tatu zafunguliwa dhidi yake, ni anayetuhumiwa kunajisi watoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Masharti wasio na uwezo bima ya afya kwa wote yaja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ziara ya Rais Samia Msumbiji yaleta neema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mbaroni tuhuma za uzushi kifo cha Mwakyembe, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika baba jela maisha kumnajisi mwanawe, habari katika ukurasa wa 4. Upelelezi kesi ya Ole Sabaya ngoma mbichi, habari katika ukurasa wa 5. Waziri atasiri ongezeko watalii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani imeandika Isha Mashauzi atafuta mume, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Toyota IST kutolewa Super Jackpot Jumamosi, habari katika ukurasa wa 31. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye Jumanne leo limeandika kigogo Chadema ailipo polisi, aibua madai namna polisi walivyoua raia Mara, aongoza familia yake kugomea kuchukua miili, habari ni katika ukurasa wa 4. Uchaguzi CCM mshike mshike tupu, wanachama walia na TAKUKURU walalamikia rushwa kugharamia uchaguzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Padre Kizimbani akidaiwa kulawiti, hakimu azuia wanahabari kuhudhuria, mtuhumiwa ajiziba uso dhidi ya kamera, habari katika ukurasa wa 3.
Mbaroni kwa kuchinja dereva bodaboda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ng'ombe agoma kuchinjwa, habari katika ukurasa wa 2. Samia anatosha 2025, habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamhuri Jumanne leo yenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sigara hatari yaingia nchini, yadaiwa kuwa dawa ya magonjwa mbalimbali, wavutaji waweseka, wasema ni mihadarati. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti Jamhuri limeandika sakata la polisi kuua, undani wake huu hapa. Binti walipomchukua baba, polisi mmoja alitusitusilie, akasema baba atarudi salama. Mmoja alifungwa jela miaka 105, akatoka kwa rufaa, akafungwa tena miaka 7 jela. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Messi mengi na kadhia ya wenza matajiri, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Maweni yajivunia seti ya tiba kwa msaada wa Moi, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Mradi wa maendeleo unavyoipaisha TANAPA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika sitani Mpina shilingi trilioni 360 acha utoto, habari katika ukurasa wa 7. Michezo, fahamu klabu haina fedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni saratani, homa ya ini tishio, mapenzi katika umri mdogo yatajwa ni moja ya chanzo, yaelezwa madhara ya foili kufungia chakula, serikali yatoa mwelekeo, yaanika hatua zitakazochukuliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wadau waanika faida ziara ya Rais Samia nchini Msumbiji, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa awasilisha salamu za pole kwa waziri mkuu Japan. Kampuni JTI kununua tumbako kilo milioni 30, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sheria ya uvuvi Zanzibar kufanyiwa marekebisho, habari katika ukurasa wa 10. Kortini tuhuma za kujitambulisha Dr. Hassan Abbas katika ukurasa wa 19. Rais Samia mgeni rasmi baraza la Maulida, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Uhuru kweli daima, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi kuongoza kilele siku ya wazee. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Othman, ardhi rasilimali muhimu kukuza uchumi. Pembe aonya tabia utupaji watoto wachanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Watunisia waandamana kulalamikia umaskini, ughali wa bidhaa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. UVCCM watakiwa kuchagua viongozi bora kuvunja makundi. Habari katika ukurasa wa 4. Ng'ombe agoma kuchinjwa, kundi la nyuki la ua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti ya Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni soko la tumbaku Tanzania la paa Japani. Kampuni ya Japan Tobacco Incorporation yaahidi kununua tani milioni 30 msimu ujao, ni ongezeko la tani milioni 16 kutoka tani milioni 14 ilizonunua msimu uliopita. Majaliwa wasema hiyo ni fursa kubwa kwa ukulima wa Tanzania kuongeza uzalishaji. Habari katika ukurasa wa 4. Wadau waeleza faida ziara ya Samia Msumbiji. Habari katika ukurasa wa 4. Nishati ya gesi asilia kuleta mwanga wa kiuchumi na kijamii. Mkutano kujadili rasimu mapitio sera ya elimu waanza Dodoma. Habari katika ukurasa wa 5. Tanzania kuiunganisha DRC na mkongo wa mawasiliano. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Padre Kizimbani tuhuma kudhalilisha watoto kingono. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tugeukie sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo yenye habari iliyopewa kipaumbele, Mgunda ajelipua Simba Sports Club wafungia Joash Onyango Otara. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mtapigwa tu Nabi awaingiza chaka wa Sudan, Ibenge ashtuka aipeleka timu Kongo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisinda Azizki wampa jeuri Nabi, Waarabu wamzuia Ibenge Simba Sports Club. Azam FC wamejipanga kinoma. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jesus ni bora kuliko Haaland, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sportextra kwenye ukurasa wake mbele limeandika top 4 ligi kuu bara, Yanga ikiwa inaongoza na alama 10, Simba katika nafasi ya pili na alama 10, Namungo nafasi ya tatu na alama 10, Azam FC nafasi ya 4 ikiwa na jumla ya alama 8. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo.